Maisha yangu nimekuwa yote mzee wangu akiniambia hivi, tumefaulu shule tufanye nini? Anakwambia shule tena, mwanangu utapelekwaje shule bwana? Yaani wewe unalialia nataka graduation, nataka birthday sijui nini. Mama mwambie, jamaa unataka birthday? Unaona? Unataka birthday anakushangaa yani. Yaani utakuwaje baba staili yani vile nikuachie kweli familia yani hivi staili hii kweli? Sio naambia ninachokuambia ni kweli. Baba akikaa karibu na mtoto huyo mtoto apotee.
Mwanaume ni majukumu. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba watu tunapaswa kukazana leo kuwasaidia vijana wetu wajue wao ni wanaume, yaani wasifike mahali wakajiachia wakajikuta wanafanya vitu visivyofaa. Alisema mwanaume ni majukumu, mwanaume ni uthubutu, mwanaume ni ujasiri na mwanaume ni mchakato. Huo ndio mtazamo alioanza nao, kwamba hata tunapozungumza hapa tuelewe ya kwamba kuna vitu ambavyo vinapofanyika katika jamii ambayo imetulea, wengi wetu tunatoka makabila tofauti. Kuna vitu ambavyo wakati tunakuwa wengine ulikuwa umejikwaa mahali unarudi unaambiwa mwanaume alii, hebu acha kujiliza hapa, wanaume huwa walii. Na ndio maana wengine wakati wameenda kwenye tohara, sijui wangapi ambapo Gen Z imeenda kwenye tohara, lakini wewe unaambiwa hakuna kulia, huduma inaendelea, umekaza macho. Mwanaume halii.
Ukisoma Biblia yako vizuri utagundua kuna wana utakaopitia kuingia wapi? Kuingia mbinguni. Na kwa kudhihirisha hivyo tunaona leo hii ukisoma katika Agano la Kale, Agano Jipya, mwana wa Yuda huwezi kwenda mbinguni bila kupitia kwa mwana wa nani? Mwana wa Yuda, Yesu Kristo. Huwezi kupita, anasema huwezi kwenda mbinguni bila kwa njia ya nani? Ya mimi. Sasa hao wana wa Yakobo walikuwa na tabia. Nao ni mataifa. Hizi nchi ni tunazungumza ni taifa lililokuwa lina watu ambao 12 wenye tabia tofauti, wenye ubinafsi, wenye mambo mengi, walikuwa na mambo mengi. Maisha ya wana Yakobo yanaanzia pale Kanaani, na maisha ya kwenda pale Misri yanaanzia kwa mwana mmoja wa Yakobo anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu anakuwa ni mwana wa Yakobo ambaye kimsingi mama yake anaitwa Raheli. Alikuwa ni mpenzi sana wa baba yake. Ile kitu iliwaumiza sana nani? Wale wana 10 wa Yakobo, kwamba jamaa anapata upendeleo sana. Mzee alikuwa anajaribu kumshonea, anamtreat separate, anamfanya kijana alikuwa very special compared to wengine. Hata zile kazi wengine wanaenda wanaishia kwenda kuchunga, wanakaa, wanalala, wanapigwa na baridi kule, lakini yeye anakaa kwenye hema ya mzee wake na mwisho wa siku anashonewa nguo nzuri. Na ukizungumza leo utazungumza kwamba yeye ndio alipata elimu bora. Sasa hii nilijifunza kitu hapa miaka ya 2000, miaka ya 92, 93, mimi nilikuwa niko msingi bado. Kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Sefu. Jirani yetu alikuwa na watoto 54. Pale katika watu 54 kuna mwana mmoja, wale wote hawajaenda shule. Ila kuna bwana mmoja anaitwa Seif. Huyo ndo alikuwa anashika redio ya mzee. Mzee akienda shamba kusimamia, maana alikuwa na timu kubwa. Changanya wajukuu na watu 54. Anashika nini? Yeye anashika redio ya mzee. Mzee alikuwa anasikiliza BBC, Deutsche Welle, sijui nini. Kwa hiyo anachokifanya yule mzee, ikifika saa 7 Sefu ameshika redio anawasha. Kukaa kuna chuki kubwa sana. Lakini sasa Sefu alipatikanaje? Sefu alipatikana kwa mke mmoja, mzee alikuwa anampenda sana. Alikuwa ni mke mzee wa mzee, kwa mzee alikuwa na wake 7. Huyo alikuwa ni mke wa 6 wa mzee. Anaitwa Mzee Amiri Kingazi.
Wale wazee wa zamani wanajua kwamba mbunge wa kwanza kabisa wa Nyerere ile wilaya mkoa wa Tanga pale Lushoto alikuwa anaitwa Mzee Amiri Kingazi. Kwa yule mzee alikuwa na wake sita, alikuwa na wake saba. Yule mke wa sita mzee alimpenda sana na akazaliwa Sefu peke yake. Yule Sefu alikuwa kazi, alikuwa anatembea kwa shule, ana mzee anamshonea nguo kwenda wapi? Kwenda nikawanisha maisha ya Yusufu na Yakobo na yule mzee, kwa wana wengi sana. Sasa yule mzee alikufa mwaka 94. Siku aliyofariki kimsingi Sefu alipotea. Hakuonekana tena. Kumbe Sefu alitoroka, aliogopa ndugu zake. Mwaka 2008 niko Dar es Salaam hapa, niko Magomeni kanisani pale, wale walikuwa ni Waislamu. Nikaona mtu mmoja anitazama sana. Lakini baadaye nikaona kikaratasi kinapita. Baada ya kuangalia kile kikaratasi kikaandika, mimi ni Sefu Amiri Kingazi, bila shaka wewe ni Simon Richard Mai. Huyu mtu nimeachana naye miaka zaidi ya 25 iliyopita, akiwa Muislamu. Nikashangaa huyu mtu Muislamu namkutaje kwenye kanisa la Wasabato? Yule bwana nikutania story ilikuwa ndefu, lakini tukapiga story. Lakini ndugu zake walikuwa wanamtafuta sana kwa sababu walikuwa wanaamini yule mzee alikuwa tajiri sana, alikuwa na mashamba ya mikahawa. Wao walikuwa ndio na supply mkubwa. Kwa aliamini Sefu ndo alikuwa anajua pesa za mzee ziko wapi. Yule Sefu alikuwa na nguvu kuliko hata mama zake. Sasa hiki kisa ukisoma vizuri utaelewa nini maana ya maisha yetu leo yalivyo. Namna gani tunaacha chuki kwa watoto. Sasa nikajifunza kitu kimoja, lakini nikasema hii kitu utaikwepaje? Huwezi kuikwepa. Unajua wazee nao wanaona. Nimesoma mimi habari ya Biblia, nikasoma habari ya mwanaume au ya baba, nikagundua baba, nisoma vizuri, baba ni spirit. Yeah, baba ni spirit. Nikasoma vizuri katika Biblia hata nikagundua kwamba pale mbinguni hata Mungu alimchagua pia nani? Anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu unayependezwa naye. Kwa hiyo nikamwona mzee hapo amekosea. Sefu sasa hivi yuko kwa mwanasheria mkuu, ndugu zake kule wana hali ngumu sana. Lakini Sefu nikutania kama na mimi sikuchukua hata mia yule mzee. Ila Sefu nilimkuta hapa mjini akiwa naye ni tajiri sana. Sasa nikasema Sefu alikaa na mzee wake vizuri. Alifahamu njia. Kwa maana nyingine kwamba vijana tunashauriana kwamba leo kaa na baba vizuri, anao siri ya mafanikio yako. Kaa na babako, ana siri ya mafanikio yako. Mwenye siri ya mafanikio yako ni nani? Baba yako, wala sio mama yako. Wala hiyo sitaki kwenda kwa. Na hilo sasa akaja akalifahamu nani? Akalifahamu Rebeka. Akabidi amrobu, amwambie Yakobo, mzee anaenda kutoa baraka. Mzee bwana anakaribia kukata. Mama hakuhangaika na baba mzee kuishi, bali alichokijua ni mzee ana nini? Ana baraka. Bwana, hakikisha mzee anakufa akuachie nini? Baraka. Kaa na mzee vizuri. Inarudia mara ngapi? Mara ya pili. Kaa na nani? Na mzee vizuri. Anapata nini? Baraka. Yakobo baraka inamtesa, lakini baraka baadaye inakuja kuzaa taifa la nani? Na Mungu anasema ni mwanangu wa kwanza Israeli. Kwa hiyo kwa maana nyingine baraka zinatembea na nani? Na Israeli. Mwisho wa siku baraka hizo ndio zinatupeleka wapi? Mbinguni. Kwa kuwa huwezi kwenda mbinguni pasipo kwa njia ya yeye Yesu Kristo. Kwa hiyo ukija kwa mwana wa huyo unakuja hapo. Unakuja unapata wana wa Yakobo 12. Mwana wa kwanza wa Yakobo anaitwa nani? Reuben. Reuben ndio anabeba baraka zote za nani? Ndio anabeba ile baraka ya ile descendant. Utaona ile mwana wa Ibrahimu, Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Yakobo na Isaka. Hata leo ukitembelea utagundua unatembea kwenye zile baraka 12 za wana wa Ibrahimu. Mimi niko against sana na ile lugha inayosema sisi ni wana wa Israeli. Mimi nakataa. Mtanisamehe na mtanichallenge pia. Ila tumepata neema kupitia kwa mwana wa nani? Mwana wa Israeli. Yesu Kristo kuiona wapi? Kuna maana yangu ni nini? Maana yangu ni hii.
Lazima utembelee tabia 12 za nani? Za wana wa Yakobo uweze kuipata ile mbingu. Naenda mimi narudi nyuma, nitarudi kwenye kitabu hicho kitabu cha Kutoka kinaenda hivi. Kinaenda hivi. Utaona nitakuonyesha siku nikupa sama utaona umekimaliza. Wana wa 12 wa Yakobo walifanya maovu mengi sana. Mengi sana, wote tunafahamu. Mengi sana. Wana 12 wa Yakobo walifanya maovu mengi sana. Ukitembea nayo huku kwenye Biblia unaweza kusema wa jamaa hawakustahili hata kidogo. Lakini ukisoma Ufunuo 7 unakuja kukuta majina yao yamejirudia hapa. Utajiuliza watu wametokea wapi tena? Mbona tena wanaenda kutuingiza mbinguni tena hawa hawa? Ha? Lakini unagundua unarudi kwenye agano tena la Ibrahim kwamba alimwahidi Mungu nini? Kimsingi niseme bila kumimia maneno, Biblia yote aliyeahidiwa uzima wa milele ni nani? Binadamu wote hawakuahidiwa uzima wa milele. Biblia yote aliyeahidiwa uzima wa milele ni mmoja. Hilo nalo nawaachia, mtakuja kunichallenge. Lakini Biblia yote ili aliyepata uzima wa milele alikuwa ni nani? Ibrahim. Kupitia kwa Ibrahim ndio tunafanyaje ile urafiki wa Mungu na Ibrahim tunakuja kupata uzima wa milele. Hiyo iko katika Ufunuo. Sasa kama utapinga kitabu cha Ufunuo, hiyo mimi nitataka uniletee Biblia yako. Mimi nao nimesoma Ufunuo 7 nikagundua aliyepewa uzima wa milele. Sasa ukipinga hiyo, maana yake utakuwa uelewi kwa nini Yesu amekuja duniani. Kwa sababu Mungu alikaa akafikiria, akaona sasa watu hawa nao wanatamani nini uzima wa milele. Ndio Yesu Kristo afanya akaja akafa kwa ajili nini? Naona wageni wapya nimeshawapoteza sana huko huko, mtabidi mtaketi hapo mbele. Lakini sikumbuki, na tatizo la kukumbuka, sikumbuki nyuma nimetokaje. Hiyo huku mbele utanielewa. Sawa, tuko kwenye kitabu cha Kutoka na tunazungumzia safari ya wana wa Israeli na kufanisha maisha ya sasa, ila mpaka sasa pointi kubwa ambayo ipo mezani na kitu ambacho nimejaribu kukiweka mezani kwamba baba ndio mwenye mustakabali wa maisha yako. Kaa vizuri na baba yako. Baba ndio mwenye dhambi zako, kaa vizuri na baba yako. Ukielewa maisha, ule mtiririko ule maisha, basi hata maisha hutapata shida sana. Ukielewa kwamba baba yako ndio mwenye matatizo yako, hata magonjwa yako, hutapata shida ya kujitibu na utakuwa na furaha. Kimsingi hutamlaumu mtu wala hutapata lawama hata mtu akikusema, kwa sababu unaelewa matatizo. Kwa sababu shida tulizonazo leo, tabia ulionao leo hiyo umelisi. Huwezi kuzalisha tabia. Yaani tabia ulionao leo ni mbaya zaidi. Tunafurahia sana kuzaa watoto hapo akafanana na sisi. Ushe kujiuliza ukifanana na mwanao sura, sio sura. Umefanana na mwanao kila kitu mpaka dhambi zako na mazuri yako pia. Ni katika Kutoka ngapi? Hiyo ni Biblia imesema. Na wapatiliza wana maovu ya nani? Hata kizazi cha tatu na cha nne. Sasa kama utakataa wewe kukuta dhambi za baba yako, utanipa Biblia yako. Iko katika Kutoka. Najaribu naiweka hivyo, ina tafsiri nyingi. Mzee Bwana atakuja kuzungumza, atanyosha maelezo. Mimi sio mhubiri mzuri. Unahitaji kunikuelewa wewe, sio mimi. Yaani mimi najaribu kukupa vitu alafu ukaelewe baadaye. Usielewe leo, utaelewa baadaye ninachokisema. Kwa hiyo usilazimishe kunielewa. Utaelewa baadaye. Mimi nataka nikutoe, nataka nikupe topic, nataka nikuchallenge. Hiyo ni kitabu cha Kutoka. Sawa, Reubeni anafanya maovu mengi sana. Kiasi kwamba maovu yake yanamfanya Reubeni asipate nini? Apotee. Unajua uzao wa Reubeni ulifanyaje? Wale wa Reubeni walikuja kupungua pungua pungua pungua, wakabaki wachache sana kiasi kwamba wakawa na nguvu. Ukisoma katika Biblia yako, Yakobo alikuwa na wake wawili. Lakini Reubeni, ukisoma katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 49, Katika mibaraka, siku Yakobo alivyoenda kuonyesha mustakabali ya maisha, maana alisema hivi, njoni uonyeshe nini? Yakobo akawaita wanawe, Mwanzo 49, akawaambia, akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Anasema, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Unaona? Hapa anafundisha nini? Nilichojifunza ni kitu kimoja. Mimi kama baba, baba hutaki kuongea ongea. Chochote unachokitamka kwa mwanao ndio akishaenda hivyo. Mjinga sana wewe, anaenda kuwa mjinga. Si umemtamkia tayari? Reubeni anaenda kufanyaje? Kutoka kwenye ukubwa mpaka anaenda kuperishi kurudi katika taifa lilo dogo kabisa. Huyo ni mtoto wa kwanza wa nani? Hayo ndio maisha ya leo tunaoishi. Tunaishi maisha ambayo wazazi wetu walitutamkia mambo mengi sana. Mabatizo, mzazi kututamkia mambo mengi sana. Wewe mpumbavu sana wewe. Huna akili wewe. Huna nini wewe? Kumbe ndio ubatizo ule sasa wa mtoto anaelekea. Kwa hiyo sisi wanaume tujihadhari kutamka maneno mabaya kwa watoto, tutamke maneno yenye baraka. Reubeni anaenda kupotea, taifa lake linaenda linakuwa dogo, jinsi wazidi kuongezeka, na katika ile safari yao kimsingi uzao unaendelea kuwa mdogo na mdogo na mdogo. Anazaliwa mwana wa pili wa Yakobo, anaitwa Simeon. Huyu bwana alikuwa na ubia wa karibu sana na mwana mwingine wa Yakobo anaitwa Lawi. Hawa mabwana ni kama mapacha, walikuwa wanafanana sana kitabia. Hawa ndio master plan wa fujo zote za Yakobo. Hawa mabwana walikuwa ni maarchitects wazuri sana. Wanaweza wakakupanga wakakurubuni ukaingia kingi. Alafu leo ukajikuta kwenye matatizo, ukajikuta ni ndugu zako, ni wanao kabisa. Yaani mko wote pamoja, lakini baadaye unakuta wana nini? Wanakugeuka. Kumbe wana plani zao. Hawa mabwana nasema Simeoni, kama mnafahamu kile, unafahamu katika mke wa Yakobo wa kwanza Lea, alikuwa katikati ya watoto wake aliowapata alikuwa na binti anaitwa Dina. Yule binti katika ile nchi ya Kanaani waliokuwepo, ilitokea kwamba alifanyaje? Kisa kinafahamika vizuri kwamba kiongozi wa nchi ile, mwana wa kiongozi wa nchi ile alifanyaje? Alimuingilia kimwili. Hawa wana wawili iliwauma sana, na mnafahamu waliwafyeka watu wa taifa lile, na mbinu walioitumia mnaifahamu. Waliwanyong'onyeza kwanza, wakawatahiri wote, wakaambia bwana, sasa nyinyi msimtaka binti mdogo wetu, basi mtahiriwe. Baadaye kilichotokea mnakijua. Yakobo anasema Simeoni na Lawi ndugu, panga zao ni silaha za jeuri, nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mishipa ya ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Hawa bwana hawakuwa na mataifa katika ule urithi wa Israeli. Hawa jamaa hawakupata sehemu.
Unaweza ukajiuliza ni kwa nini hawa jamaa hawakupata sehemu. Hawa watu walikuwa ni watu hatari. Mungu aliona hawa watu wangepata uzao labda pasinge kalika pale Israeli. Ni wale watu ambao walikuwa hawajiulizi mara mbili. Inapotokea tukio, ni lazima watafanya destruction. Walipoenda kuchunga ng'ombe ya baba zao, kwa sababu economic activity ya Yakobo ilikuwa ni ufugaji. Economic ya wana wa Israeli mpaka wanafika Misri ilikuwa ni ufugaji. Hawa mabwana walienda kudestroy nini? Ile economic ya activity ambayo, achana hiyo habari ya dini. Kwa sababu ng'ombe walipokuwa wanawasumbua, ukisoma katika vitabu vingine vya pembeni, wale wa jamaa walikuwa wanakata mishipa. Wanahakikisha kama si ng'ombe si mkorofi. Ng'ombe si mkorofi, wale wa jamaa walikuwa wana action. Anakata nini? Lakini hawa mabwana katika mataifa ya Israeli ambayo milango 12 yako kule mbinguni na wao wamo. Sasa ni utafanya juhudi kutafuta ni kwa nini hawa watu walikuwemo na kwa nini Efraimu anakataliwa, ni kwa nini Dani anakataliwa. Maana kuna taifa la Dani anakataliwa. Hawa mabwana wanatawanywa katika Israeli, maana yake ule ukoo wao unafanyaje? Unatawanyika. Ila mwisho wa siku ukizungumza taifa ambalo halikuasi, yani maana hawa mabwana baada ya wana wa Israeli kuingia, kumbukeni Lawi aliitwa akawa anatumika kwenye nini? Kwenye nyumba ya Bwana. Kimsingi hawa bwana nilijifunza kitu kwao, ni watu ambao walikuwa ni wa aina yake. Na hata ukisoma Biblia vizuri utagundua hawa wa Simeoni, hawa Lawi wametumika sana. Ukisoma hivi vitabu vya Torati utakuta kuna matumizi wametumika hawa watu kwa namna moja nyingine katika kukuza taifa, katika kujenga taifa la Israeli. Mungu alichokifanya, aliwasaidia kuwatawanya wasiungane, aliwakatakata, yani alifanya kama sisi ni wana wa Simeoni, basi mnajikuta tu hamuungani, mmetawanywa, mmejiatachi kwenye makabila mengine huko, mmefanya economic activity. Na leo hii pia ipo katika dunia ya leo. Yeah, kuna makabila yametawanyika. Kuna ukiyatafuta leo unaambiwa kuna makabila 21 hapa Tanzania. Kuna makabila yamepotea kabisa. Hayana ardhi, hayana nini, yameshapotea. Japo kwenye vitabu vya historia yapo. Yameshachanganyika changanyika, basi mtoto wetu ndio dunia hivyo ilivyo. Na ukija kwa Lawi, huyo ameendelea kuhudumu, lakini walitawanywa. Kuna hawa wana wengine, wana wa kuna Yuda, makasema kuna wana wanne. Ukisoma katika kitabu Biblia katika Mwanzo 49, kuna bwana mmoja anaitwa Yuda. Huyu Yuda alipata upendeleo sana. Ukisoma hata katika mibaraka yake, huyu bwana alipewa uongozi na hata ufalme ulikabidhiwa yeye katika wana wa Israeli. Na mpaka leo unapozungumza, ndio maana mara ya kwanza niliwaambia kuna habari ya Yuda, kuna unasikia mtu anasema Wayahudi, unazungumzia habari ya Waebrania, unazungumzia habari ya Israeli. Nikawatafsiria nikawaambia, unaposema Waebrania unazungumzia ni Waisraeli wote wana wa Ibrahim. Unapozungumzia habari ya Wayuda, unapozungumzia Wayahudi unazungumzia ni wale wa Judea, wale wa wana wa Yuda. Lakini katika wana wa Yuda kuna Wasimeoni pia, japo sio wa Yuda, na kuna Walawi, lakini pia kuna wale wa Benjamini. Unazungumzia pia habari ya hii dini. Ukiangalia sasa tena hapa leo tunapozungumzia habari ya theolojia, unapozungumzia habari ya Ukristo, hutaacha kuzungumza Ukristo pasipo kutaja hawa hili kabila la Yuda. Ya, ukijifungia sana ndani kwenye Ukristo bila kusoma, ukaamini kwamba Ukristo ndio huo tunaoamini, huo Ukristo unachokiamini, unagundua kwamba dini hii yetu, unapozungumzia habari ya Judaism, unapozungumzia habari ya Islamic, unapozungumzia habari ya hizi dini nyingi, unagundua zote zimetoka kwa huu mzunguko wote. Hiyo ni topic ndefu sana ambayo mimi nilijifunza kwa nyuma, lakini sipendi sana kuigusia. Kuna Yusufu kama tumwanza naye tukamzungumzia mara ya kwanza, ambaye ukiangalia kama vile ndo alichukua uzaliwa wa kwanza wa Reuben, na wana wengine wengi wa Yakobo. Nilikuwa najaribu kuwafanua, lakini kitu kikubwa, hao wana wanakuja kuasi, mataifa yanagawanyika na baki makunale. Tunafahamu wote historia ya kuna makabila 10 ya wana wa Yakobo walijitenga, tunaita Wasamaria, tunajulikana kama Wasamaria. Yanabaki makabila mawili ambayo yanaendeleza ile imani ya Mungu. Hao wengine wanaenda kwenye miungu mingine na hao wengine wanaenda kwenye ibada za kweli. Kabila la Yuda na wanabaki na Wabenjamini. Makabila 10 yao yanajitengenezea utaratibu wa nini? Wa kuabudu. Hiyo ni historia ukisoma vitabu vya mbeleni. Lakini mwisho wa siku lengo la kusema hivyo ni nini? Pamoja na Biblia inaanza kwa kuona kuna makabila kama 10 hayafai au yaliyoasi, lakini mwisho wa siku unakuja kwenye Biblia Ufunuo, pale Biblia inaenda kufunga Ufunuo 7, unagundua makabila yale 12 yote yanafanyaje? Yanaitwa, yanapatiwa haki ya uzima wa milele. Hii imepatikanaje? Hii imepatikana kwa Masihi Yesu Kristo, kwa kupitia kabila lile la Yuda tena linakuja kuunganisha makabila nini? Makabila yote. Kipindi makabila yameishi maisha zaidi ya miaka 600 yakiwa yakiamini kwamba kuna watu wa Yuda, wakiwa yakiamini kwamba kuna Wasamaria, na Wasamaria wakijitengenezea mfumo wao wa maisha. Ndio Yesu Kristo anakuja anawaambia kwamba mbingu sio kwa ajili ya watu wa Yudea tu, watu wa Yuda, ni kwa ajili ya nini? Na Wasamaria pia. Ukitaka kuelewa maisha ya wana wa Israeli vizuri, huwezi kukiruka kitabu cha Matendo. Maisha baada ya Kristo, ndio wanakuja kumuelewa nani? Wote tunajua ile njozi ya nani? Ya Petro. Wakati Petro alipokuja akalaumiwa na wenzake, kwa nini umeenda kuhubiria? Kwa nini umeenda kule? Maana anasema bwana nikaja nikaambiwa kwamba maana Kristo aliishi maisha yote akienda kwa Samaria akijaribu kuvunja ile habari, lakini mpaka Kristo anaondoka hawajamuelewa. Wanakuja kumuelewa baada ya nini? Ya Kristo. Kitabu cha Matendo kimeeleza vizuri sana. Hiyo sio topic. Najaribu kuhusianisha maisha yetu ya leo. Ya, huwezi kuhusianisha maisha lazima uanze. Sasa ukija katika kitabu cha Kutoka kama Kutoka, unakuja kugundua hiki kitabu cha Kutoka chote kwa ujumla unaweza kukielewa na kukimaliza kwa kugawanya katika makundi manne. Ya, mimi nilikisoma hiki kitabu na nikakielewa na nikakipanga katika makundi manne. Ukitaka Kutoka ukisoma vizuri, kwanza ni kitabu kimekaa kitheolojia sana. Mtu ambaye ukisoma kitabu utagundua theology dunia ndio kitabu ambacho kimekuja kuonyesha mfumo wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu aishije, sheria, Mungu anataka nini, anataka nini kwa mwanadamu. Watu tunajua bahati mbaya sana tumejifunza Kutoka 20. Lakini Kutoka 20 imejengwa kuanzia Kutoka 1. Lakini Kutoka ile Kutoka pia imejengwa katika kitabu cha Mwanzo. Lazima uelewe sana Mwanzo ndio uweze kuelewa sana kuhusu Kutoka. Na ili uelewe sana Kutoka pia inabidi umuelewe sana Ibrahim. Kwa sababu ndio utapata chimbuko la nini la wale wana walio. Maana Kutoka wote tumezungumzia habari maisha ya wana Israeli. Kimsingi Torati yote ni wana wa nani? Wana wa Israeli. Sasa kile kitabu utajenga katika makundi ya nne. Ni kitabu chenye kurasa 40, lakini kimegawanyika katika makundi manne.
Sura ya kwanza mpaka sura ya 18 inasimulia ukombozi wa wana wa Israeli walivyokombolewa na Mungu kutoka utumwani kule Misri, na waliposafiri kutoka pale Misri mpaka mlima nini? Katika mlima Sinai. Utaona katika hiyo ni sura ya kwanza mpaka 18. Inaeleza historia nzima ya namna Israeli ilikotoka kutoka wapi? Pale maisha ya Israeli kutoka pale Misri, ukombozi mpaka wapi? Mpaka pale Sinai. Hiyo ni sura ya kwanza mpaka 18. Unasoma katika sura ya 19 mpaka 24 inazungumzia Mungu anaweka maagano na wana wa Israeli na sheria zake anasisitiza pale, anaweka misingi ya ile taifa linapokuwa linaingia pale Kanaani, kwamba bwana Kanaani utaratibu utakuwa huu, ndio mwelekeo. Hiyo ni 19 mpaka 24. Unazungumzia kutoka 24 25 hadi 31 inazungumzia habari ya utengenezaji wa hema takatifu na sanduku la agano. Tunafahamu kuna sanduku la agano na kuna zile inaitwa hema ya kukutania. Unaiona pia kutoka 32 mpaka 34 inaeleza Waisraeli walivyoasi na kuabudu sanamu ya ndama wakati Musa alipokuwa ameenda kuzungumza na Mungu mlimani Sinai. Kutoka 35 hadi 40 ni maagizo mengine kuhusu habari ya hema takatifu. Ingawa kitabu cha Mwanzo kinaeleza habari ya asili ya mwanadamu, kitabu cha Kutoka ndio msingi wa kisiolojia wa Biblia. Kutoka inaeleza chimbuko la Torati, sheria ya watu wa Kiyahudi na mapokeo yanayozunguka sheria hiyo. Torati sio orodha tu ya sheria, lakini badala yake wazo la sheria kama njia ya maisha. Wazo la sheria kama njia ya nini? Ya maisha. Ni kitabu ambacho Mungu amekidhihirisha. Mara kadhaa kusoma kitabu cha Kutoka utagundua Mungu anasema anajidhihirisha. Na ni kitabu ambacho Mungu amejidhihirisha ukuu wake na kuionyesha dunia. Alitaka ile power, ile nguvu yote ya dunia iweze kuwa nini? Kuonekana kwa dunia nzima kupitia kwa ile wana wa Israeli. Tulisema safari ya kutoka kwa Israeli inaanzia kwa Yusufu. Wanatoka pale Kanaani wanaenda Misri. Tunaona kwa tunafahamu pale Misri walifikia katika nchi ya Gosheni, ambayo kimsingi ni nchi ambayo nadhani ndio nchi ambayo kusoma historia yenye rutuba ndio ilikuwa nchi nzuri kuliko. Na hii inatakiwa itufundishe kitu sana kikubwa sana. Kwa nini wana wa Israeli wanaenda Gosheni? Biblia imesema ni kwa sababu walikuwa na mifugo na ndio nchi pekee ilikuwa na nini? Na rutuba pale Misri. Leo hii wazee wangu watanisahihisha, walienda Misri wengi au wote tunavyoelewa Misri ni kama jangwa. Tunaona hata nini Nile River si ndio inao supply maji kule kule, yote ni hali ilivyo. Kwa kupitia mwana wa Ibrahim, mwana wa Yakobo, Yusufu kutangulizwa pale Misri, wana wa Israeli wanaenda kuishi nchi ambayo ina rutuba, ina maji na kila kitu pale Gosheni. Gosheni ndio eneo ambalo Misri ambalo ni kama limebarikiwa sana. Sasa hii inafundisha kitu kwamba hata sisi sometimes mara nyingine kumbe sio vibaya unapopata fursa katika dunia hii ya leo. Ukapata fursa hapa serikalini, ukapata fursa. Mimi nikasema bwana, niko pale kwa mheshimiwa namba moja. Ngoja nimwambie mzee Sweki njoo ukae hapa, sio dhambi.
Kama watu wa mzima ndo tujae pale, sio nini, sio dhambi. Bali mfumo unaopingana na Biblia, kwa sababu mfumo ule unaenda nini? Na unapingana na Biblia. Umetutrain sana kwamba unatafsiria ubinafsi, oh jamaa amechukua ndugu zake sana, jamaa amefanya nini? Kumbe sio kweli. Ukiipata fursa itumie vizuri. Unapopata sehemu, nikimpata Sai pale, ambia Sai weka hapa. Nikiona kuna hela zinapita kule, zipitie kwa Sai. Ila sasa kwa system ya kimaskini ambayo imetujenga ya dunia hii au ya Kitanzania kwa utumwa, leo hii Sai akiwa na fursa hawezi kunipa mimi kazi. Hawezi kunipa. Anipe kazi kivipi? Na akikatokea Sai pale akawa na fursa, akaguswa ile roho ya Mungu akamwambia, bwana wewe ushapata fursa, jamaa yako huko ana njaa. Biblia imesema asiyependa wakoo nani? Ni mtumwa. Watu huko, oh jamaa bwana anaangalia watu wake tu nini? Biblia huko imesema ukipata fursa mtazame ndugu yako. Sasa utaniambia sio kweli, alafu utaniletea Biblia yako, Biblia haijasema hivyo. Mimi nimesoma nimekuta ndio hivyo. Kupitia kila sehemu. Ukipata fursa tunaitumia. Tumeshapata fursa mara kibao. Sisi kama binadamu hatukuzitumia vizuri na mwisho wa siku tukanyang'anywa. Unajua tunakuwa maskini kwa sababu hatuisomi Biblia. Siku moja niliwaambia watu, Mungu aliumba mwanadamu alafu akatengeneza na manyo. Vile vile ambavyo simu, tunaenda kununua simu leo, manufacturer akatengeneza simu. Alipoitengeneza hii simu akatengeneza na kitabu akaweka kwenye box. Kwani kulikuwa kuna ulazima hii simu kuwa kwenye box? Ilikuwa ina ulazima. Si tungeipata tu. Lakini akaitia kwenye box ili akuwekee manyo. Ile manyo ikufundishe namna ya kutumia simu, lakini na hakika hatusomi manyo ya simu. Ndio vile ambavyo tusome Biblia. Na hakika tungesoma Biblia tungeanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo hii, leo mzima tusingekuwepo hapa. Tusingekuwa binafsi. Tusingekuwa. Yaani unaona ukishapata nafasi alafu mimi kumsaidia Asweki hapo unaona aidha kwa watu. Maisha hayo yanawakumba wana wa Israeli. Tunarudi pale nyuma, naenda mbele rudi nyuma. Nasema wanampiga ni chura teke. Fursa, huyu mwana wa Yakobo anapata mapenzi mazito ya baba, kwao ni chuki binafsi. Mzee aliona fursa kwa kijana. Mzee aliona fursa kwa nani? Kwa Yusufu. Aliangalia list ya watu 12 au 10, maana walikuwa 11. Akasema kichwa hichi hapa. Akatembea nacho. Soma Biblia yako vizuri katika stori za Mungu akiongea na wanawe, akiwa na za nani za Yakobo, akiwa anaongea na wanawe, utaona anasema wakati wananungunika, anasema mzee akaliweka nini? Kichwani. Yaani mzee alikuwa analiweka kichwani. Alimuona atakapoangukia. Anakati anaambiwa Yusufu amefariki, mzee hajapumzika maisha yake yote. Maumivu yalikuwa makali. Sasa kuna swali nakupa, nataka ulitafute jibu lake. Mimi nalitafuta linakuja, lakini baadaye najibu, lakini naona kama sio kweli, naona ni kweli, sio kweli. Mimi najiuliza swali moja. Yusufu anaenda Misri. Anapata fursa pale Misri. Anakuwa namba 2 ya nani? Ya mfalme ya Farao. Alafu Yusufu anampenda baba yake sana. Lakini pia Yusufu anampenda mdogo wake sana Benjamini. Ni kwa nini Yusufu hakurudi kwao? Mbona ile fursa alikuwa nayo? Kuna hilo kitu hiyo. Kuna kitu cha kujifunza. Yaani ni kwa nini tu Yusufu hakurudi nyumbani? Si Yusufu tu ilipaswa tu pale tayari nchi yao ilikuwa ishaendelea. Na Yusufu alikuwa msomi wa familia. Yaani maana alifika pale akawa trained mafarao. Ukisoma Biblia yako vizuri, dunia ilikuwa pale. Leo dunia hii kuna watu wanaenda kule pale yani maana yake engineers nini nini watu walikuwa pale. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ameshaelimika sana kufika pale. Ni kwa nini Yusufu hakurudi kwao? Kuna majibu mengi yanakuja. Utasema Yusufu hakurudi kwao, labda ilikuwa ni mpango wa Mungu ili awaandalie ndugu zake makao. Kuna majibu mengi, lakini kuna majibu mepesi. Kuna jibu moja nataka nirudishe uhalisia wa maisha ya kwetu leo.
Tunafananisha maisha ya nini? Ya wana wa Israeli na maana na maisha yetu. Leo hii mimi nimetoka kijijini, aidha kwa kufukuzwa, tuna namna nyingi ambayo tunatoka kijijini. Kuna maisha mengi. Leo sisi ukituuliza kuhusu wazee wetu namna walivyofika mjini hapo utashangaa. Kuna watu wanatoka, ulimwengu sasa umeendelea, wanatoka vijijini anakuja mjini smoothly, anajua baba kule nyumbani anakuwezesha ufike town. Lakini pia simu pia zinatumika sasa hivi, unaweza uka Dar es Salaam. Lakini kuna watu waliingia mjini hapa hawajaiviu, wameview kwa story tu yani. Yaani aliimagine yani ile. Umeona, alijaribu kuimagine dai. Anajua kule kwetu sisi sikukuu lazima turudi nyumbani. Kwa hiyo unapigiwa story nyingi, kwa hiyo unajaribu kuimagine Dar es Salaam. Kwa hiyo unataka uje Dar es Salaam. Unapokuja Dar es Salaam unasoma, unafanikiwa. Alafu ukifanikiwa unahisi unapaswa kurudi nyumbani kupeleka kile ulichofanikiwa mkale wote. Baadaye mnaenda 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 mnaenda, familia inahisi ina haki na kile ulichokitafuta. Baadaye unaenda unakuwa maskini sasa. Kwa sababu kwanza moja maskini, umekuja mjini kutafuta, unapata chochote, afu ni nyumbani. Sasa niongee hiyo kitu siku moja, mtu akasema hapana. Roho mbaya, ukitoka lazima watoe ndugu zako. Sasa wapi mmesema ukitoka lazima, sasa ukitoka lazima watoe ndugu zako? Hiyo ni kweli. Lakini ukitoka sio unagawa ulichokipata. Kuwatoa skills, unajua? Kama wewe una duka, mpe ndugu yako skill. Maybe hata skill ya duka isimfae. Yeah. Siku moja kasikia lawama siku moja kwamba jamaa bwana asaidii ndugu zake. Mimi nikauliza swali moja. Huyo ndugu alikuja kuuliza, alileta plan yake? Yaani unaona ushapata, unajua maisha ni exposure, maisha ni exposure, maisha ni experience. Utaniambia leo unapozidi kuongeza umri unazidi kuelewa. Yaani kuna vitu ambavyo ulikuwa unawashangaa wazee. Unaona kama wazee mbona hawapatii hawa? Alafu kisha ufika ule umri kikaribu na unaona wale wazee walikuwa sahihi sana. Kuna maisha mfano ukiwa mdogo unamlaumu sana baba yako. Lakini afika point, huyo mzee alikuwa sahihi sana. Maisha ni experience. Umekuja kwenye biashara umeanza kufanya, umeanza umeishi maisha, umepata experience ya kutafuta, umefanya nini? Alafu unataka umweke ndugu yako kwenye position ile experience uliyoipata. Alafu anaingia unampa mtaji au unafanya nini, alafu aenda anaanguka. Kwa sababu gani? Ameenda kwenye experience ambayo wewe ulijifunza, wewe ukamfikisha pale. Kumbe yeye alitakiwa na experience yake, alafu fanyaje umsupport. Ni kwa nini Yusufu hakurudi nyumbani? Najaribu kukupa hiyo utai brainstorm. Maybe Yusufu hakurudi nyumbani, labda plan ingefeli ya Mungu, labda una majibu mengi utajipatia, utafika pale. Kwa hiyo hiyo ndio safari ya wana wa Israeli. Anakuja tunakutana na Musa. Kutoka kwa Yakobo, Yusufu, unapata Musa. Huyu Musa ni mwana wa nani? Wa Yakobo. Ni mwana wa Ibrahim. Ni mwana wa Lawi. Huyu Lawi ni nani? Kwani Musa kule alikuwa nani? Huyu Musa anakuja kujitambua kwamba yeye ni nani? Ni Mwebrania, ni mwana wa Yakobo. Anagundua wale ndugu zangu, rudi kule kule, wale ndugu zangu, kujipendelea, si ndio hivyo? Musa anakuta mwana wa nani? Mwana wa Ibrahim anapigwa na mwana wa nani? Na wa Mafarao, wana wa Farao. Musa anajivuta, anajipenda kumpiga nani? Anaua, anamfukia kwenye mchanga. Lakini Musa ni mwana wa nani? Ni mwana wa Lawi. Na wapatiliza wana maovu ya nani? Lawi ni nani? Lawi ameua kule. Musa anaendelea kwa, si unaelewa? Na unajua ukienda lazima urudi nyuma. Yaani ili ujipate kwenye familia yako ni nani leo? Rudi nyuma, urekebishe mapatilizo wanaokutesa.
Musa anafanyaje? Anaua. Alafu anadhani hajaonekana. Siku nyingine tena Musa anajipata anatoka anakutana na wale wa ndugu zake wanapigana. Kwa nini mnagombana? Hapa sasa anakuja simple simple. Si ndugu sasa bwana, ndugu zangu tusipambane, tusigombane nini? Anafika kwenye ndugu zake, anaambia acha wewe unataka utuue. Kwanza lini umekuwa nani? Umekuwa kiongozi wetu. Nani amekuwa mpatanishi wetu? Wanamkataa. Ndugu wanafanyaje? Wanamkataa. Kuna siku ndugu wanafanya, jamaa aliona amekataliwa. Oh. Stori zikavuma, akakimbilia akamkimbia Farao, akakimbilia kwa Midian. Midian ni nani? Kwa Midian. Kuna swali lingine liko hapa. Wa Midian ni wana wa Ibrahim, wana wa Ketura. Kwa muda ule nikamwambia utarudi nyuma utaenda mbele. Huwezi kuisoma Kitoka bila kuijua nini? Mwanzo. Midian ni mwana wa Ibrahimu aliye sio mwana wa ahadi. Ni mwana wa Ibrahimu aliyepata urithi kutoka kwa Ibrahimu, aliyeahidiwa naye kuwa taifa nini? Kubwa. Anapatikana Musa pale. Kuna kitu fulani hapa mtanisaidia. Na mimi nimejaribu kukitafuta, nimepata majibu mengi sana. Hakuna mwenye jibu specific. Musa aenda kwa kuhani wa nani? Wa Midian. Yethro. Yethro ni nani? Ni kuhani. Kuna wanatheolojia wanasema Yethro sio jina, ni cheo, ni mtukufu. Ukisoma Biblia hii hapa hii Mwanzo hii, unampata Yethro, haitwi Yethro. Anaitwa nani? Anaitwa Yeure, kitu kama hicho nadhani utatafuta. Kwa nini nasema hivyo? Tukienda huko mbele utagundua Musa anazaliwa na mama yake aitwa Yokebedi. Ndugu zake nani? Ni Haruni ambaye ndio kaka yake mkubwa, ana dada yake aitwa Miriam. Kuna sehemu moja na kutanguliza mbele, Musa analaumiwa kwa kuoa mwanamke Midian, kwa kuoa mwanamke Mkushi. Huyu Musa alioa mtu mweusi? Biblia hii sijasoma sehemu nyingine. Nimekuja kuitafuta na kimsingi nimeigundua kipindi hichi kuna contradiction hapa. Yaani kuna kitu fulani hapa. Kuna kitu fulani hapa ambacho cha kujifunza, cha kukitafuta. Miriam na Haruni wanagombana na Musa kuhusu mke wa nani? Wa Musa. Mzee akipata fursa atatuelezea kidogo. Lakini ugomvi wake ni kuhusu mke wa Musa. Sasa kuna ugomvi wa Miriam na Musa. Musa anapewa taski na Mungu akiwa kule wapi? Midian. Ni kwa nini Musa hakupewa taski akiwa hapa Misri? Musa anaenda kuwa trained kule kuchunga nini? Kufanya kazi ya uchungaji. Kumbuka Musa amekuwa na mafarao, amekuwa katika elimu, amekuwa na status fulani. Musa anaanza kuchunga. Anachunga, anaanza kupata shule ya uchungaji, kuchunga watu. Wale wafugaji wanaelewa kufuga nini wa kufuga ufugaji sio mchezo. Mimi sijatoka kabila la wafugaji, lakini babu yangu mimi alikuwa na ng'ombe sio chini ya 3,000 4,000. Kwa hiyo najua kuchunga, japo sijatoka kabila la wafugaji, lakini sisi tulikuwa wachungaji. Kimsingi ilikuwa ndio economic activity yetu, ilikuwa ni misitu na ufugaji. Musa, huyu Musa aenda Midian. Huyu Musa anakuwa kwa mafarao. Anaenda na kuwa trained baada ya kujitambua kwamba kumbe mimi sio Farao. Kuna kitu kimoja hapo. Musa anakaa kwa Farao miaka 40, anapata training. Kuna kitu cha pili hapa. Musa anakaa kwa Midian miaka mingapi? 40.
Wanazuoni wanasaikolojia mtaniambia ni kwa nini. Na Musa pia anawatoa Waisraeli kwa miaka mingapi? Kwa hiyo Musa anaishi miaka 40, 40, 40. Hii namba 40. Okay, hiyo sio topic. Topic ni maisha ya wana wa Israeli, tunajaribu kuyahusianisha na maisha yetu sisi leo ya leo. Musa ili kumfanya kumtoa mimi, Mungu anamwambia ile sio topic. Nenda kawakomboe watu wangu, kilio chao nimekisikia. Hivi Mungu alisikia kilio chao kweli? Soma katika Kutoka vizuri. Mungu hakusikia kilio cha wana wa Israeli. Kama ulielewa Biblia yako vizuri, Mungu hakusikia kilio cha wana wa Israeli. Mungu aliikumbuka ahadi. Mungu alikumbuka ahadi aliyomwahidi Ibrahim. Ndio alimwambia Musa, akamwambia Musa, ukisoma katika Kutoka, kitabu cha Kutoka, soma katika kitabu cha Kutoka utakumbuka Mungu anamwambia nimekumbuka nini? Nimemkumbuka Ibrahim. Yaani Mungu kila alipotaka kuwaokoa Waisraeli alimkumbuka Ibrahim. Kwa hiyo kuzaliwa na ujana wa Musa ni miaka 40 pale kwa mafarao, na Musa akakimbilia Midian. Hata siku akakimbilia muda baada ya kufanya ule uaji. Unaona eh? Lakini pia Musa anamwambia, Mungu anamwambia Musa, wale yule mfalme ameshafariki. Kwa hiyo rudi kaokoe nini? Rudi. Mungu anamwambia Musa, nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana maziwa na asali hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi, Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, nimeona mateso yao wa Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niokoe wana wa Israeli watoke katika Misri? Kuna kitu kimoja hapa ambacho nayo ni topic ndefu sana ya sisi wanadamu leo, ambayo kimsingi sitaki kuigusia, ila nataka ukajifunze habari ya Mkanaani, habari ya Mhivi, habari ya Mwamori na habari ya Mhiti, na ni kwa nini Bwana anataka waperish katika surface, katika universe. Kwa nini Mungu anataka waondoke? Habari ya Mkanaani na Mhivi watu wanajua, hiyo ni historia, tunarudi nyuma Nuhu. Mkanaani unajua ni yule mwana wa nani? Mwana wa Nuhu Kanaani, ambaye kimsingi alipewa laana nani? Na baba yake. Tunarudi kule kule, baba hataki kutamka maneno mabaya kwa mwanaye. Mwisho wa siku anakuwa perishi. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa aende. Musa baada ya kuaji, Musa aliaji sana baada ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli, akajiona hafai. Mungu mpaka akafika pointi akasema, Mungu Musa akasema, mimi siwezi kuzungumza. Mungu, wataniamini kweli wale? Akasema wewe ukifika mwambie niko amenituma. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Mwanzo ngapi? Kwa hiyo ni habari ya Musa. Lakini tumeona kwamba habari ya Kutoka 1 inazungumzia habari ya wale wazao wa Israeli, wale wana wa Israeli makabila. Kutoka 2 inazungumzia habari ya ujana wa kuzaliwa kwa ujana wa Musa. Na pia inaelezea Musa kukimbilia Midiani ile. Unaona, unaenda Kutoka 3, Kutoka 3 Mungu alipomtokea Musa kule Kanaani, kule Midiani. Kutoka 4 Musa alipofanya miujiza kule kwa mafarao. Maisha kama hayo. Safari ya Israeli inawezekana tu pale ambapo Musa anaenda kuongea na nani? Baada ya kukubali akiwa na ndugu yake, kama ndugu si una ndugu yako. Kuna habari nyingine hapa. Kwa nini Musa aangukie kwa ndugu yake? Yaani kwa nini Mungu amtumie Haruni? Tunamwona Musa anaambia hakuna. Mungu anamwambia Musa, basi kama wewe huwezi kuzungumza, ataongea ndugu yako Haruni. Tunaona Musa na Haruni wanapambana. Lakini baada ya Mungu kuonyesha ukuu wake kwa Wamisri na kuwapiga Wamisri kwa mapigo 10, wote tunajua. Wote tunajua habari ya mapigo. Wote tunajua habari ya mapigo yote ya wana Israeli. Kuna kitu kimoja hapa. Musa anaingia kwa Farao. Anaongea na Farao. Anamwambia uturuhusu kwenda kufanya ibada kwa muda wa siku 3. Na haya ni maneno ambayo Musa hajayatoa mdomoni. Ni maneno yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu akimwambia Musa amwambie Farao hivyo. Kwa sababu Musa alikuwa anamwakilisha, maana Mungu alimwambia Musa, wewe Haruni atakuwa kama Mungu kwako. Umeona? Kuna kitu kimoja hapa nakupa nacho brainstorm. Musa anajua wana Israeli wanatoka wapi? Misri kwenda Kanaani. Mungu anajua wana Israeli wanatoka pale wapi? Misri kwenda Kanaani. Lakini ni kwa nini Mungu asimwambie Musa amwambie Farao, Bwana waambie tunataka tuondoke, ndio tunaondoka hivi? Yaani kwa nini Mungu yaani natamani kuiukia kwa yaani amwambie kwa nini aseme tunaenda kuabudu jangwani alafu tutarudi eh? Hapa na hapa maana naenda kuna hapa maswali mtanisaidia kwa hiyo. Mtanifanyia kazi. Bwana mimi nalitafuta sana, mtanisaidia kwa hiyo. Lakini kitu ambacho nataka tujifunze hapa kwa habari ya maisha yetu. Musa anarudi. Akirudi anawaambia wazee wa Israeli habari ya kukutana Mungu na ukombozi. Wanalipokea vizuri kabisa. Wana wa Israeli, kumbuka, walikuwa wanafanya kazi za kitumwa. Baadaye Musa baada ya kuongea na Farao, Farao anakasirika. Anawaongezea ile workload, kazi kubwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanapewa majani ya matofali, lakini mwisho wa siku wana wa Israeli tena kwa habari ya Musa na Haruni kwenda kuongea na Farao, anasema sasa watu hao wanataka wajifanye wajanja, waongezeni kazi, kazi zao zikaongezwa na mzigo ukawa nini? Mzito. Ama bwana walichokifanya wakaanza kumlaumu Musa. Muona sasa ulichokifanya? Unaona ulichokifanya? Umeongea nani? Na Farao. Mwisho wa siku sisi tunafanya nini? Maisha ya lawama yanaendelea leo mpaka kesho. Kwa hiyo ni lawama. Jamaa alikuja kwa wema kabisa, akawapa plani. Maisha ya Musa yanatufundisha mambo ya uongozi sana. Katika ishu yote uongozi, kiongozi ndio mwenye dira. Unapokuwa kiongozi, ulichojifunza, lazima uwe na nini? Lazima uwe na vision, uwe na mpango kazi. Alafu usimamie mpango kazi wako. Ufanyeje? Ufanikiwe. Tuna mipango kazi. Sisi wa Sabato, nitazungumzia kwa jamii iliyomo. Tunaingia Januari na mipango kazi, tunakuja kwa mbwembwe sana kwenye halmashauri. Tunachagua viongozi wetu. Tukichagua viongozi, tukimaliza tunawapa majukumu. Tunawaambia leteni mipango kazi yenu ya mwaka husika. Alafu sisi wa Sabato tuna zile hatua za nini? Tuna zile kwamba jambo linaanza kwenye idara, idara likishapita kwenye idara yenu mkishakubaliana, hilo ni provision. Linaenda kwenye nini? Kwenye baraza. Baraza linapitisha the board of directors. Board of nini? Kizungu kina kuwa vizuri zaidi.
Ni board of directors. Unajua unapokuwa mtu wa baraza la kanisa, hatutarajii baraza la kanisa liwe la kiroho. Hapo ndio makosa yalipofanyika kwa kanisa. Hii mimi nakuja niko kwenye Kutoka jamani. Ni bado niko kwenye Biblia. Hatutegemei baraza la kanisa liwe la kiroho. Tunategemea baraza la kanisa liwe ni board of nini? Of director. Board of director ni wakuu wa idara wenye vision, wenye maono ya kanisa, wenye nguvu, wanaweza kusimamia nini? Mustakabali wa kanisa. Sasa tunaenda kwenye board of director kiroho. Mwaka unaisha, hakuna matokeo. Kuna baraza linaloitwa baraza la nini? La huduma. Baraza la nini? Hapo ndipo tulikwenda, hapo ndipo tulipoharibu. Baraza la huduma ndio baraza la kiroho. Baraza la kanisa tunafika pale tunaomba kwa sababu sisi ni Wakristo, lakini lile baraza la kanisa sio la kiroho. Hapo ndipo tulipopigwa na mfumo. Once watu wangeelewa kwamba baraza la kanisa sio baraza la kiroho, ndio sehemu ya execution, tungekuja hapa tusingegombana. Pale kuna directors. Baraza la huduma ndio linaposhughulika na mustakabali wa nini? Wa kanisa. Mambo ya kiroho. Unakuja na mpango kazi Januari, unaenda kwenye baraza, ile ni the board of directors wanapitisha, wana maana ya kupitisha, wanakuja kulitetea tena kwa pamoja ile jambo. Kwa nini? Kwenye baraza kuu ambao ndio halmashauri ya kanisa. Ndio maana halmashauri ya kanisa inatakiwa ifanyike siku ambayo sio ya Sabato. Halmashauri ya kanisa sio ya kiroho. Haipo kwenye Biblia. Board of directors sio ya kiroho, bali baraza la huduma ndio la nini? La kiroho. Sasa hilo ukae nalo, mimi sitaki ukae. Mimi ndio hiyo ndio nilivyo. Director anakuja na mpango kazi. Anapokuja na mpango kazi, director aenda kuexecute mpango kazi ambao wewe imepitia hatua zote. Alafu kimsingi kwa udhaifu wako wa kutokuelewa namna management, namna kuwa directors, unakuja tena kusahau zile process za provision au nini mpaka kufika. Tunapozungumza habari, na hata naongea experience ambayo kanisa letu inatukumba sana, na kwa sababu nipata platform pia nilizungumzia hili kidogo dakika moja. That is very bad. Sisi leo tuko hapa Mzizima kwa hali hizi kwa sababu board of directors are very weak. Hawajui majukumu yao. Mimi ukiniweka kwenye baraza la huduma, ukikaa mbele yangu nitakuambia mimi ni director. Nasimamia mpango kazi, kwa sababu wewe utarudi kwangu. Mtu wa majengo mwaka jana mpango kazi wake hakuufanikisha. Kwa hiyo unaenda kwa washiriki, kwa kutokuelewa kwako unajaa upepo kwa sababu hujui nini? Hujui ulichokisimamia Januari. Hiyo ni kazi ya mwanaume. Unajua mwanaume ukishakuwa very weak unakuja kuonyesha kanisani pia weakness yako. Ile ujinga wako wote ule wa nini unakuja kuonyesha kanisani. Sorry to say that. Tuko kwenye Kutoka jamani. Kutoka ni kitabu cha uongozi. Kutoka ni kitabu gani? Cha uongozi. Nakuja, huyu ni Musa. Musa na mpango, amepewa mpango kazi na Mungu, anasimamia mpango kazi, raia wanaanza Musa, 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 Musa. Musa kurudi nyuma. Hatimaye Musa anawatoa wana wa Israeli wapi? Misri. Na safari ya wana wa Israeli inaanza, inaenda, inaelekea mpaka mlima Sinai kama alivyosema. Wanakabidhiwa nini? Wanakabidhiwa amri 10 na Mungu, zile amri 10, na kama tulivyoeleza awali kwamba amri 10 ndio nini? Ndio msingi wa maisha na imani na wa kisiolojia. Leo hii tutakuwa judged kutokana na zile amri 10 za Mungu. Kwa hiyo inaenda inaenda inafika mpaka sehemu ya mwisho ambayo nataka nizungumzie ni huyu director aliyekabidhiwa majukumu makubwa Katika viongozi wote, manabii wote walipoenda vitani au walipokuwa na mission ngumu ya kufanya aliyokabidhiwa na Mungu, au mtu yote alikuwa na mission, sijawahi kuona nabii anaenda na mwanamke. Tanibishia. Mfumo unakwambia leo mchungaji akikuhubiri atakwambia ukae na mke wako akufariji. Nataka nikupe kwa Musa. Musa baada ya mke wake, miaka yote Musa amekaa, watu wameona kama kiongozi anawafaa. Siku Musa aliyokuja, mkewe alipoletwa pale ndio migogoro ilipoanza. Kwanza aligombana na kaka yake, akagombana na dada yake. Hiyo moja. Soma Biblia yako vizuri utaelewa maana yangu ni nini. Maana yangu ni kwamba wanaume hutaki kulialia. Mwanamume ulivyoumbwa huhitaji msaada wa mke wako, bali unatakiwa umuongoze mke wako. Eti mke wako akufariji. Mwanamume unafarijiwa nini? Yaani mwanaume umeumbwa kwa mission, umeletwa hapa, unahitaji kumfariji mkeo, sio ufarijiwe na mkeo. Tumekuwa tukifeli sana katika maisha yetu kwa nini? Kwa sababu unaenda kuuliza uliza, unataka ufarijiwe, unalialia, ndio zile mission zinafanya zinafeli. Soma Biblia yako vizuri, ni kitabu cha Kutoka. Nabii aliyokabidhiwa Ibrahim alifanya nini? Mission. Mission silifeli ya Ibrahim. Mungu asingeingilia kati, mission ya Ibrahim ingefeli. Kumbuka mke wake alifanyaje? Kasomeni Biblia vizuri. Mimi nimejaribu kuwachange hii nini ni Kutoka. Maisha yangu nimekuwa yote mzee wangu akiniambia hivi, tumefaulu shule tufanye nini? Anakwambia shule. Nenda mwanangu utapelekwaje shule bwana? Yaani wewe unalialia nataka graduation, nataka birthday sijui nini. Mama anambia, unataka birthday? Unaona? Unataka birthday anakushangaa yani. Yaani utakuwaje baba staili hii yani mimi nikuachie kweli familia yani hivi staili hii kweli? Sio naambia ninachokuambia ni kweli. Baba akikaa karibu na mtoto huyo mtoto apotee.